Kwa upande wake, Kenya inakabiliana na vitisho vya usalama kutoka kwa kundi la kigaidi la Al-Shabaab lenye makao yake nchini Somalia. Hivi karibuni kumekuwa na ripoti za utekaji nyara wa machifu wa Kenya uliofanywa na kundi hilo, hali inayoonyesha udhaifu wa mpaka wa Kenya na Somalia na changamoto za kukabiliana na ugaidi. Matukio haya yameibua wasiwasi kuhusu ufanisi wa mikakati ya kupambana na ugaidi nchini Kenya na umuhimu wa ushirikiano wa kikanda ili kukabiliana na tishio la Al-Shabaab.
Hawa machifu lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao.
Novemba mwaka 2024, Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini na Rais William Ruto wa Kenya waliagiza kundi la wapatanishi kukutana tena na kutatua masuala yaliyosalia ndani ya wiki 2 kwa lengo la kufufua mchakato wa amani uliokwama. Makubaliano ya amani ya mwaka 2018 yaliyomaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka 5 bado hayajatekelezwa kikamilifu, huku uchaguzi ukiahirishwa hadi mwaka 2025. Uangalizi mpya kwa upatanishi unaonyesha umuhimu wa kuleta utulivu Sudan Kusini katikati ya mivutano ya kisiasa na kikabila inayoendelea. Nchi jirani ya Sudan inakabiliwa na mapigano mapya na kusababisha mgogoro wa kibinadamu huku maelfu wakikimbia machafuko. Kutokuwa na utulivu Sudan kuna athari kubwa kwa nchi jirani kama Sudan Kusini, ambako changamoto za mauzo ya nje ya nchi ya mafuta yameongezeka kutokana na changamoto za kiuchumi. Migogoro ya sasa imejaribu uwezo wa EAC kama chombo cha kuhamasisha amani na utulivu katika kanda. Hali ya usalama inayozidi kuzorota katika maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki inaonyesha haja ya juhudi za kina na za pamoja za kushughulikia mizizi ya migogoro katika eneo hili la Afrika Mashariki.
Hakuna ushirikiano wa wananchi. Wananchi wametupilia mbali vya usalama chini ya Afrika Mashariki. Wanaonekana kama watu hawajali. Yani liwalo liwe. Tumekuwa watu wa liwalo liwe. Yani sisi hatujali. Kwa hivyo ninatoa wito kwa wananchi wa Afrika Mashariki tuanze kushiriki katika kuhakikisha kwamba Afrika Mashariki tunapata usalama.
EAC na nchi wanachama lazima zipe kipaumbele mazungumzo ya kisiasa, ziongeze ushirikiano wa kikanda na kushirikiana na washirika wa kimataifa ili kuleta amani na maendeleo endelevu katika kanda. Hubbah Abdi, Jarida la Wikendi.
Naam, kujadili mjadala huu hapa studio tumemwalika Balozi Omari Mjenga, yeye ni mwanadiplomasia lakini ni mtendaji mkuu wa kituo cha sera za kimataifa Afrika, yani CIP Afrika. Karibu sana balozi.
Nashukuru sana.
Pamoja pia kutoka Nairobi, Kenya, tumemwalika Francis Maina, yeye ni mtaalamu wa masuala ya usalama. Karibu sana Francis. Ukanda huu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unakumbwa na migogoro kila kukicha, shida iko wapi?
Kwa Afrika Mashariki na eneo la Maziwa Makuu ambayo yote yanapakana, ni kweli kumekuwa na matatizo muda mrefu sana. Na sasa hivi tukizungumzia Afrika Mashariki tunaingiza na Somalia, mwanachama mpya. Tunazungumzia mgogoro wa Kongo DRC, mashariki mwa Kongo. Tunazungumzia mgogoro uliopo Sudani ya Kusini. Tunazungumzia mgogoro uliopo kwa wenzetu Uganda, bado wana matatizo. Wenzetu Rwanda wana matatizo. Wenzetu Burundi wana matatizo. Sasa ukitizama the root cause, yani chanzo au mzizi wa migogoro hii, moja kabisa ni kutafuta power, madaraka.
Tatizo liko wapi sasa?
Unakuta kwa mfano Sudani ya Kusini ni masuala ya kung'ang'aniana nani awe rais, nani awe nani.
Nani?
Kwa hiyo utakuta zinazozozana pale ni zile koo, na Somalia hivyo hivyo. Lakini ukija Rwanda, Burundi, historia ya mgogoro wake ni hiyo hiyo ya kutizama Mhutu na Mtusi. Wakati ukitizama kwa uhalisia, kwa mfano kabila la Kitusi na Wahutu na Watwa ambao ni wachache sana, wapo pia Burundi.
Burundi.
Lakini hakuna kabila kama vile unavyoweza kusema mimi Mpare linaitwa Watusi wanaongea Kitusi, hakuna.
Watusi. Namna.
Na hakuna Wahutu wanaongea Kihutu, wote wanaongea Kinyarwanda. Kwa hiyo kimsingi ile ni ukoo mmoja. Kwa mfano sisi kwa Wapare unasikia kuna Mpare wa Same, kuna Mpare wa Ugweno, kuna Mpare wa Mwanga, lakini wote ni Wapare. Unasikia kuna Mchaga wa Machame, Marangu, lakini wote ni Wachaga, wanazungumza Kichaga. Kwa hiyo ukiangalia pale ni swala nani ameshika madaraka, ndio historia inavyoonyesha.
Asante sana Balozi Omar kwa mchanganuo huo. Mimi moja kwa moja nielekee kule nchini Kenya kwa Bwana Francis. Bwana Francis, tunaona kwamba jumuiya hii mpaka hivi sasa ina mambo mengi tu ambayo bado hayajakamilika katika itifaki yake. Kuwa kama ile ya mwaka 1977 iliyovunjika mwaka huo wa 77. Sasa kwa mazingira ambayo yapo hivi sasa, tukiangalia Kongo na Rwanda, tukiangalia vile vile Rwanda na Burundi, maana tusisahau pia kuna kama mvutano hapa mpaka kufikia hatua ya kufunga mpaka. Hata Uganda iliwahi kufunga mpaka na Rwanda, Kenya na Somalia hivi sasa. Kweli malengo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yanaweza yakafikiwa kwa mazingira haya?
Shida ya Afrika Mashariki ya kwanza ni uongozi duni. Ukianzia nchi ya Sudan Kusini, walipewa madaraka ya kujiongoza, lakini badala ya wasomi na wale watu ambao wana elimu wapewe manufaa ya kuongoza wananchi, wale watu wa kupigana vita, wanajeshi wa msituni, wakakuja wakachukua nchi. Wameongoza nchi ya South Sudan kimsituni. Ni kile kitu uko naye na bunduki ile uko naye. Sudani ya Kusini haina shida ya kuwa ati ni ukabila ama nini. Shida ile iko ni wanajeshi walichukua uongozi badala ya wananchi wapewe uhuru yao ya kujiongoza. Kama Sudan Kusini ingesimamiwa na mataifa ya dunia, kuwe na uchaguzi huru, wachague watu wao ambao ni wasomi na ni watu ambao wameaminika kila mahali, tunaweza pata njia mwafaka ya kuingiza South Sudan kwa maendeleo ya nchi. Wana rutuba, wana madini, wana mafuta, wana kila kitu. Kwa hivyo Sudan shida yao ni hiyo. Nchi ya Somalia shida yao ni ambayo inastua watu sana, kwa sababu ni watu waongea lugha moja, wako na maklani mingi, kila mtu anataka kuongoza Mogadishu. Sasa unakuta sasa kama saa hizi wale wako ng'ambo wanapinga wale wako Mogadishu, na wale wako ng'ambo wakikuja mwaka wao wakuwa rais waongoze, wale wengine wanaenda ng'ambo UAE, wanaenda Turkey, wanaenda Britain, wanaenda wapi, wanaanza kupiga wale wengine. Hii ni nchi ambao sijui watafanyiwa nini, wajue nchi yao, maisha yao ni yao. Ukienda jambo la DRC Congo, Congo ni shida ambao ilianza mwaka wa 61 wakati wa Belgiji waliua Patrick Lumumba. Na Lumumba sikuwa nimezaliwa, nilizaliwa mwaka ule uliofuata. Lumumba alikuwa ana maono ya kushikanisha Afrika mzima ili madini yote ya Afrika iwe inaenda kama kitu kimoja. Lakini watu wa Ubelgiji na wa CIA wakaona mzuri waigawe. Tangu saa hiyo Mobutu ametumia upande huo kupiganisha watu ili azoe madini. Vita ya huko si ati ni makabila, ni madini.
Na Francis, pengine kwa kufululiza tu kuhusiana na jumuiya hii ya Afrika Mashariki, kwa sababu mataifa umeyazungumzia yana mizozo na yako ndani ya jumuiya ya Afrika Mashariki. Kando na wananchi ambao wanahusika mara nyingi katika mapigano na walinda usalama na kadhalika, dhana tunayopata ni kwamba viongozi katika mataifa haya pia hawajishughulishi kikamilifu katika masuala ya amani. Hiyo inamaanisha nini katika mienendo yao? Ukiangalia sasa hivi mataifa, utakuta kuna marais ambao hawaheshimu wenzao. Sasa inamaanisha nini kuhusiana na mienendo yao kama viongozi wa taifa na mwenendo wa jumuiya ya Afrika Mashariki?
Ile shida tunayo uongozini bara ya Afrika Mashariki ni kuwa na viongozi wanataka kuambiwa vile wanataka kusikia.
Na ile jambo ambayo inadhulumu Afrika Mashariki ni kukaa na mtu humwambii ako na matope kwa macho, anataka umwambie ni glasses amevaa. Vile mimi ningesema nchi ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki ingeketi iandike mashinda yao, wajadiliane mwafaka openly, waseme shida yetu ya Kenya na Uganda ni ya Tanzania ni ya Kongo ni ya Burundi ni ya Rwanda ni, kwa sababu unakuta wanakutana, tutume jeshi watu 5,000 wanatumwa, after 6 months wanarudi pale pale shida ilianza, kwa sababu hawaangalii hii shida iko wapi. Shida ya Kongo Mashariki ni iko na watu wengi sana wanataka kumiliki mali ya ardhi ya Rwanda, ya Kongo Mashariki ipelekwe China, wengine wapeleke Romania.
ambayo inahusisha madini.
Sasa marais wengi wanakulia hapo katikati, kila mtu ako na mkono yake kwa madini, yule mwingine ako na mkono yake kwa dhahabu.
Zuia hapo kidogo Bwana Francis.